Mayele aitikisa kambi ya Monastir. Beki wa kati ya US Monastir, Ousmane Ouattara, amesema kuwa wao binafsi wanahofu na wapinzani wao Yanga haswa katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa, ambapo wamepata ushindi katika michezo yao yote. Ouattara ambaye amewahi kucheza katika klabu ya AS Vita DR Congo pia ameeleza ugumu wa kumkaba Mayele katika mchezo wa kwanza ambao walikutana. Hadi sasa kwenye kombe la shirikisho Afrika, Yanga wamecheza mechi mbili kwenye uwanja huo kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe na Real Bamako, ambapo mechi zote hizo wamefanikiwa kushinda. Waliwafunga TP Mazembe mabao 3-1 na Real Bamako mabao 2-0. Jumapili hii Yanga kwa mara nyingine watakuwa kwenye uwanja huo kucheza na US Monastir ya Tunisia, ambapo Yanga wanahitaji pointi 3 kusonga hatua robo fainali kutoka kwenye msimamo wa kundi D, ambapo hadi sasa wapo nafasi ya pili na pointi 7. Akizungumza Ouattara alisema, "Ninaufahamu vyema uwanja Mkapa, nimewahi kwenda pale na AS Vita. Kule watu wanapenda sana mpira na ni ngumu kupata matokeo kirahisi. Yanga amepata ushindi katika michezo miwili mfululizo, hivyo naamini tunakwenda kukutana na changamoto pale. Sio rahisi kupata matokeo, lakini naamini tumejiandaa vyema kupata matokeo mazuri. Mayele ni mchezaji mzuri sana, ni mshambuliaji ambaye amekamilika, anafunga kila aina ya bao ambalo mshambuliaji anatakiwa kufunga. Katika mchezo uliopita tulifanikiwa kucheza naye lakini haikuwa rahisi. Najua tukiwa ugenini pia tutakutana na mtihani wa kukabiliana naye, lakini tutapambana naye ili asitusumbue, alisema beki huyo. Mayele alisema kila mchezo ni muhimu kwao, lakini kwa upande wa kimataifa ni muhimu zaidi kwa sasa, kwa sababu imebaki mechi mbili ambazo zinatakiwa kutuweka sisi kwenye levo nyingine. Ukitazama kwenye ligi kuna mechi nyingi kidogo ambazo tukipambana zaidi tutakuwa mabingwa, ila huku kwenye shirikisho tuna mechi mbili ambazo zitaamua hatima yetu. Naiwaza zaidi timu yangu kwa sasa ili iweze kufanikiwa kwenye kila hatua, na kisha nawaza mimi pia malengo yao niliyojiwekea kwenda robo fainali shirikisho ni mipango ya timu na mimi pia, alisema Mayele.